Baada ya kutafuta sheria moja itakayosimamia masuala yote yanayohusu ndoa, hatimaye kuna nuru gizani. Wabunge wakifanyia marekebisho sheria ya ndoa. Kwa wale wanaotaka kuoa zaidi ya mke mmoja kwenye ndoa inayoruhusu zaidi ya mke mmoja na haswa kwenye ndoa ya kitamaduni, hutahitaji ruhusa ya mkeo kuoa unapotaka. Lakini kwa Waislamu, sheria ya Kiislamu itafuatwa. Wanaume au wanawake ambao wanabadili nia ya kuoa sasa watapata afueni, kwani hukumu ya miaka 5 au faini ya shilingi milioni iliyokuwa ikipendekezwa haitakuwepo. Hakuna atakayehukumiwa kwa kubadili nia.
The marriage bill is a serious bill. It touches on the institution of marriage, the institution of family, and the institution of the nation. And we need to set the record straight. And this is a law that is going to govern families, real or perceived.
Ikiwa majukumu hayajatekelezwa, muda wa kutofanya hivyo utazingatiwa na wala si ilivyokuwa kwenye mswada wa awali kuwa ni punde tu baada ya kufunga ndoa. Ikiwa unataka kutengana na mumeo au mkeo, basi hutalazimika kusubiri mwaka mzima kabla ya kurudi mahakamani kutathmini hali. Mnaweza kurudiana baada ya miezi 6 tu iwapo hali imebadilika na kuwa nzuri. Ndio maswala ambayo kwa sasa yanaendelea kujadiliwa bungeni. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.